Vipi Kenya, Uganda, Dar es Salaam, Dodoma pamoja na Tanzania. Sawa, mimi na imani mko good kinoma noma kama kawaida yetu bana. Kama una maradhi basi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi ili uwe good good. Karibu sana Kaskazini Mix Online TV, na leo tuna vitu vingi vya kukukumbusha, lakini kubwa tu na kukumbusha wewe ambaye umehitimu umri wa miaka 18 na tayari umeingia kwenye mahusiano ya kimapenzi, vitu gani ambavyo unahitaji kuvifanya pindi tu unapokuwa kwenye mahusiano. Jambo la kwanza kabisa la kulitekeleza juu ya yule ambaye unampenda ni ahadi ambazo umemwahidi. Moja ya ahadi ni kumtia pete au kumvisha pete kama alivyofanya Ben Pol. Kuna mengi ya kujua kwenye hili. Mimi naitwa Gwamodizo, baki kupitia Kaskazini Online TV nikija na kujuza wapi amefanya hili Mnyamwezi Ben Pol kutoka kwenye kisima cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Yes, ebana, hebu tuanzie hapa. Wewe ambaye unaendelea kututizama kupitia simu yako ya mkononi, laptop yako, kompyuta yako, nikupe kongole sana kwa sababu umefanya kitu kizuri sana. Umechagua sehemu ambayo tunakupa kila kinachoendelea. Sasa ukizungumzia Dar es Salaam na ukizungumzia upande wa Instagram, unazungumzia mchongo mmoja ambao leo Alhamisi nyingine tena ya TBT, Alhamisi ambayo inatukumbusha vitu vingi sana vilivyopita, lakini moja ya kitu ambacho kila mmoja anataraji kukifanya kwenye mahusiano yake ni kitu ambacho cha kuboresha upendo kati ya yeye na ule mtu ambaye anampenda. Kama unampenda mama, baba, unapenda wanao, basi ni kuhakikisha kutengeneza njia bora za kuweka ule upendo kuwa mzuri, na kama unampenda mkeo, basi hakikisha unafanya vitu ambavyo haviwezi kumkelakela hivi ili kudumisha ule upendo. Sasa basi, kupitia kisima cha mziki wa Bongo Flava ambao ndo mziki unaowakilisha taifa la Tanzania kwenye upande wa sekta hii ya mziki, ukitoa michezo, tunamzungumzia kaka yetu Ben Pol kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Alikuwa na mahusiano na yuko kwenye mahusiano na amefanya mengi sana kupitia mahusiano pale nchini Kenya kwa babu yetu Juma Kenyatta. Unajua bana, Ben Pol ni mshikaji ambaye anafanya secret mission, mipango ya chini chini, mipango ya siri sana, lakini ile ameamua kuweka wazi na kupitia Kaskazini Online TV tukasema bana, tusiwe wazungumzaji sana, kwa nini tusiweke sawa basi? Kupitia peji yake ya Instagram, Mnyamwezi anafahamika kama I am Ben Pol. Leo amefanya kitu kizuri na cha kuungwa mkono. Masupastar wa Bongo kibao wamepita na komenti zao. Mnyamwezi Ben Pol bana amedhihirisha dhahiri kwamba ana mapenzi ya dhati kwa dada yetu kutoka 254 pale Kenya, anafahamika kama Anerlisa. Vitu kaa hizo, mfanyabiashara, mjasiriamali ambaye anamiliki vitu kibao pale nchini Kenya. Mapenzi yalianza kama masiala. Sasa leo basi tarehe 25 mwezi wa 4 2019 jamaa amedhihirisha zaidi kumvisha pete kama unavyoona kwenye hiyo picha bana, wako kando kando, sijui bahari ya Hindi, sijui ziwa Victoria, haya mengine tunaacha kando, lakini picha inaonyesha kabisa mshikaji anamvisha pete mwanadada mfanyabiashara kutoka Kenya. Mapenzi yao yalikuwa good good sana, yalikuwa ni secret mission, secret love, lakini leo wameweka kila kitu hadharani. Sasa basi, baadhi ya watu ambao wamepita na comment za kumpongeza, yupo mwanadada mwandishi wa habari, mtangazaji wa Clouds Media, Clouds FM, anafahamika kama Mami Baby. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua azungumze. Nikukumbushe lakini kibongobongo, kama utafanya kitu ambacho kiko pending kidogo hivi na jamii, kumbuka utapokea komenti za kila aina, lakini kwa mara ya kwanza leo kwa Mnyamwezi Ben Pol, kila komenti nayoiona ni ya ongela ongela ongela, sababu amedhihirisha dhahiri mapenzi yake yako lil. Ana skendo, anafanya vitu poa, ana nidhamu na busara. Wewe ambaye unaendelea kututizama ni shahidi wa hili. Sasa Mami Baby, mtangazaji wa Clouds FM, ameandika nini basi kwenye peji ambayo kama una simu yako sasa hivi unaweza ukamsearch pale Instagram, anafahamika kama I am Ben Pol. Leo tarehe 25 mwezi wa 4 2019 ameposti picha akiwa kando ya bahari ya Hindi, ziwa Victoria, misifahamu, lakini picha inaonyesha akiwa na mami baby mama wake akimvisha pete ya kishikaji sana, kinyama sana, na huu ndio upendo wa kweli. Mami Baby alifungua comment kwa kuandika kitu kimoja ambacho ni cha kibabe zaidi. Mami Baby ambaye ni mtangazaji wa Clouds FM ameandika sana sana Ben Pol, lakini DJ Chokers Instagram anafahamika hivyo hivyo. Yeye bana ameandika ongela dash dash baba dash dash, nikiwa mkubwa nitafata nyayo zako. Huyu ni Ben Pol ambaye anakomentiwa hivi na DJ Chokers. Sasa watu wengi, Juma Jux ameandika me bloody bro. Sasa sijajua Juma Jux anamaanisha nini, lakini Mona Lisa naye hakuchoka bana. Mona Lisa ambaye naye ni msanii Wa mziki huu huu wa Bongo Flava. Yeye ameanza kuandika bana, ongela ongela sana, ndo mambo hakuna kulemba. Anasema ndo mambo hakuna kulemba, ila ndio da wakaka zetu mnazidi kutukomoa. Nchi jirani, wadogo zangu wa kike mnakosea wapi? Hebu njooni tujadili, tujadili. Haiwezekani kiukweli. Sasa Monalisa kama kutaka kutaja ni nchi gani, lakini ukiangalia ni Mtanzania, so anaangalia Diamond ana mtoto kutoka nje, Alikiba ana mtoto kutoka nje, nani Ben Pol ana mtoto kutoka nje. Sasa anauliza dada zetu wa Kitanzania wapi wanakosea? Hizi ni baadhi ya comment ambazo leo zimepita. Wewe naye ambaye unaendelea kututizama sasa hivi, una chochote kile cha kumwambia? I am Ben Pol Instagram anafahamika hivyo, lakini unaweza ukamwambia chochote kile kupitia peji zetu mbalimbali YouTube. Unaweza pia ukachia comment yako. Ben Pol ni mshikaji ambaye ana nidhamu, sijai kusikiaga skendo skendo mbaya kuhusiana na yeye. Amemvisha pete leo dada yetu kutoka pale kwa mjomba wetu Juma Kenyatta 254 Kenya, ambaye tayari wanaonyesha kwamba kinachofuata ni hatua ya mandoa au tu hatua ya harusi na vitu kaa zile, kuhakikisha kwamba Kenya na Tanzania zinaungana kwa mara nyingine, ukimtoa Alikiba ambaye amefanya dhahiri shahiri ndoa yake iko hivyo. Kwa Ben Pol iko hivi. Ni Alhamisi ambayo amesababisha zungumziwe sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuambie chochote kile unachotaka kumshauri Ben Pol. Instagram, Twitter na Facebook tunafahamika kama @Kaskazinimix. Kwa lolote lile mshauri, mpongeze. Unaweza ukajifunza pia kupitia yeye zile secret mission, mipango yake ya kimya kimya mpaka leo ameweka dhakiri na ukawa huko gudi gudi. Mimi naitwa Gwamodizo kutoka Kaskazini Online TV, lakini kama ndo kwa mara ya kwanza leo umepata bahati ya kututizama, nikukumbushe ukisubscribe akaunti yetu ya Kaskazini Mix, alafu pembeni kuna kakengere, ukigonga kale kakengere 24 hours chochote tunachokiweka unapata taarifa na unakuwa wa kwanza na unakuwa umejiunga na familia iliyokuwa bora. Behind the camera yuko mnyama David Davis, mimi naitwa Gwamodizo all the way kutoka Kaskazini Online TV.